Kusikiliza katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali. Naomba tena nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni siku njema nyingine tena ambayo Mungu wetu ametujalia katika neema iliyo katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba asubuhi ya leo tena twende kuangalia neno ambalo litatuongoza katika siku ya leo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa 38 ambapo Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Leo nataka kuzungumza jambo ambalo linahusiana na kutimiza matakwa ya Injili, matakwa yote ya Injili, kutimiza matakwa yote ya Injili. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Mambo ambayo Mtume Petro aliyazungumza katika mistari hii, katika mstari huu mmoja tuliosoma wa Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 ndio ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyasema na kuyatamka kama ndiyo matakwa ya Injili ambayo mtu anayemwamini ni lazima ayafanye ndipo aweze kuwa sawa katika safari ya maisha ya wokovu na katika safari ya kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Yesu Kristo. Narudia tena, hayo mambo ambayo nimeita matakwa ya Injili ni mambo ambayo Mtume Petro aliyatamka katika huu mstari tuliosoma, lakini mambo hayo ndio yale ambayo aliyasema na Bwana Yesu Kristo katika mafundisho, akiwa anatuelekeza jinsi ambavyo tunapotaka kuwa wafuasi wake, kumfuata na kuwa wanafunzi wake. Mambo hayo matatu ni mambo ya muhimu sana kuyaishi, kuyazingatia. Mambo hayo matatu ni mambo ya muhimu sana kuyaishi, kuyazingatia na kuyafanya, ili hapo kutokea hapo sasa tuendelee katika safari ya kumfuata Yesu, kumtumikia Yesu, kuwa wanafunzi wake. Mambo hayo, jambo la kwanza ni toba. Toba ambalo ndilo linaloleta wokovu, toba ambalo ndilo linaloleta msamaha wa dhambi. Toba inaleta wokovu, toba inaleta msamaha wa dhambi, toba inaleta kupatanishwa na Mungu, toba inaleta kusafishwa kwa damu ya Yesu Kristo, kuondolewa katika hali ya wenye dhambi na kufanyika kwa wana wa Mungu. Toba ndio mwanzo wa safari ya wanafunzi. Toba ndio mwanzo wa safari ya kwenda mbinguni. Toba ndio mwanzo wa safari ya mtu kuitwa Mkristo. Inaanzia kwenye toba, inaanzia kwenye kukana kumtumikia shetani na kuwa mali ya shetani na kuwa mtoto wa shetani. Inaanzia kwenye kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, kuikubali kazi ya mateso ya Yesu iliyofanyika pale msalabani, Yesu Kristo akiwa anauokoa ulimwengu, Yesu Kristo akiwa anaachilia neema ambayo katika hiyo tutamfikia Mungu kwa njia ya damu yake mwenyewe. Kwa hiyo tunaanzia katika toba, lakini Petro akaongeza tena akasema kwamba mkabatizwe, tubuni na mkabatize. Yesu Kristo alianzisha kielelezo cha jambo linaloitwa ubatizo, kwamba kila amwaminie ni sharti abatizwe. Yesu hakuwa anabatizwa kama mwenye dhambi, wala hakuwa anabatizwa ubatizo wa ondoleo la dhambi, kwa sababu Yesu alikuwa si mwenye dhambi. Yesu alikuwa haondolewi dhambi, kwa sababu hapakuwepo dhambi ndani ya maisha yake. Yesu Kristo alibatizwa ubatizo ambao japokuwa katika kutazama katika matendo ulionekana ni kama ule wengine walibatizwa wakati wanakibatiza, kwa sababu wote walikuwa wakibatizwa katika mto wa Yordani, walikuwa wakizamishwa katika maji ya mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao. Lakini Yesu Kristo hakubatizwa huku akiziungama dhambi, kwa sababu Yesu Kristo hakuwa akitenda dhambi wala hakuwa ameishi maisha ya dhambi. Yesu Kristo alikuwa ni neno la Mungu lilofanyika mwili.
Likaja kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu anayetoka katika kifua cha Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo alikuwa akibatizwa ili kwamba atimize haki yote, na maandiko yanasema Yesu Kristo akamshurutisha Yohana kumbatiza. Yohana alipotaka kuja na hoja ya kumzuia kubatizwa, kwa sababu yeye alijiona mdogo kuliko Yesu, lakini Yesu akamwambia ya kupasa unibatize, kwa sababu hii ni kutimiza haki yote. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Yohana akubali kumbatiza Yesu. Yesu alikuwa akibatizwa, ishara ya kwamba Yesu Kristo atateswa na atakufa na kwa hiyo atazikwa. Warumi anasema tulizikwa pamoja naye kwa mfano wa katika ubatizo. Tulikufa katika mfano wa mauti yake na tukazikwa naye kwa njia ya ubatizo. Alikuwa akionyesha namna gani atazikwa baada ya kufa, baada ya kupata mateso kwa ajili yetu, na baadaye atakapomaliza kuzikwa atakuja kufufuka tena kutoka kwa wafu. Jambo lile lilikuwa ni ishara ya ile mauti yake, jinsi ambavyo atazikwa na atafufuka siku ya tatu. Na maandiko akaelekeza kwamba sisi sote yatupasa kuji-identify au kujitambulisha ndani ya mauti ya Yesu Kristo, ndani ya kifo cha Yesu na ndani ya ufufuko wa Yesu. Paulo akisema maneno hayo katika Warumi sura ya 6 anasema tulikufa pamoja naye na tulifufuka pamoja naye, ili ya kwamba tufuke kwa njia ya uzima katika Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa Injili inamtaka kila mtu abatizwe, kila mtu aliyeamini na kufanyika kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Yesu Kristo. Injili halisi inamtaka akabatizwe, inamtaka aingie katika maji akabatizwe. Kwa hiyo leo nataka ujumbe wa Nuru ya Asubuhi ukukumbushe kwamba tangu ulipoamua kuwa mwanafunzi wa Yesu na kumfuata Yesu Kristo, inakupasa kuyatimiza mambo hayo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni toba, ambayo unaweza kuleta ondoleo la dhambi, na pili ikiwa ni ubatizo, na jambo la tatu likiwa ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema tubuni, moja. Pili anasema mkabatizwe. Tatu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna Ukristo pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna safari ya kumpendeza Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna safari ya kuishinda dunia pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna safari ya kushindana na ulimwengu. Hakuna safari ya kumtumikia Mungu. Hakuna safari ya kushinda ulimwengu. Hakuna safari ya kushinda shetani na kazi zake zote pasipo Roho Mtakatifu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Hakuna safari pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna kumpendeza Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna kufanya mapenzi ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu ya kumtafuta Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu ya kushinda majaribu pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna kushinda vita pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna maombi pasipo Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu ya kushinda dunia pasipo Roho Mtakatifu. Kwa akasema tubuni mkabatizwe kila mtu kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mambo hayo matatu mwamini akiyazingatia na akiyapokea, anakuwa ameipokea Injili. Anatambulika kwamba ni mtu ameipokea Injili, ni mtu ameishi sawasawa na matakwa ya Injili. Injili inamtaka hayo, Injili inamtaka akamilishwe katika hayo. Hapo ndipo sasa ameingia katika hatua ya kuanza safari, ya kuanza kutembea kama mwanafunzi. Amepita katika njia zote, amepita katika hatua zote alizozipita Yesu, na Yesu akaziagiza kwamba kila mfuasi wake sharti azifuate. Na mimi niko hapa kuhubiri, niko hapa kukusisitiza ndugu yangu ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, umeamua kuanza safari ya kwenda mbinguni, hayo lazima upite katika hayo, lazima uzingatie hayo katika jina la Yesu.
Na neema ya Mungu itakuwezesha kutembea kama mwanafunzi wa Yesu na utaishi ukimtumikia Yesu katika namna ifayo na kustahilivyo kutembea katika mapito ya Yesu Kristo, ukiwa umefuata vielezo alivyoviweka Yesu na maelekezo aliyoweka Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu hai. Nami naomba asubuhi ya leo nikutakia siku njema, nikutakia siku ya baraka, nikutakia siku yenye mafanikio, nikutakia siku iliyojawa na upendeleo wa Mungu, nikutakia siku iliyojawa na baraka za Mungu. Unapotafakari hayo ambayo nimesema na kuwa tayari kuyaishi na kuyatenda kama ulikuwa bado, na kama ulikuwa tayari, usirudi nyuma, usiache. Biblia imesema kwamba tukisha kubatizwa katika mauti ya Kristo hatuwezi kurudi dhambini tena, hatupaswi kabisa. Kama ulikuwa unajisikia kurudi dhambini, usirudi dhambini tena. Maandiko yanasema Kristo akishakufa hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Hivyo na sisi ambao tulipokufa katika Kristo Yesu hatupasi tena dhambi kutawala maisha yetu. Na kutakia asubuhi njema, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Morning Light. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe siku ya leo, ifanyike kuwa ni siku ya neema na ya baraka kwenye maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba mwaminifu, na kushukuru kwa sababu watu wote ambao wamefuatilia katika kipindi cha Morning Light. Naomba na kwamba neema ya Mungu itembee pamoja na kila moja, na siku ya leo ipate kuwa ni siku iliyojaa baraka kwa kila moja ambaye imefuatilia masomo ya leo ya Morning Light, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema iwafunike, wabarikiwe na uwatendee mema kila moja katika mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nasema asante na ninakushukuru. Amen. Amen.